It's me Given Mashishanga speaking, lakini nyuma ya kamera kasimama mtu mzima Boy Perfect ambaye anasababisha kabisa kila kitu kufika vizuri kupitia Global TV Online. E bana, siku ya jana kimewaka kinoma noma nchini Misri, inazungumzia Taifa Stars, mechi yetu kutoka nchini Tanzania ambapo wamecheza na Senegal. Na basi yaliyotokea yametokea, yaliyokuwa yamekuwa. Kuna mnyama mmoja bwana alisababisha kitu kikanuka kweli kweli, lakini tumeona the Global TV sio mbaya tuweze kufika kwenye ofisi ya Anko Zumo, lakini pia baada ya kusikia kwamba ofisini kwake kwamba huwa anakuwa na mke wake. Mke wake tunafahamu wengi kwamba ni mchekeshaji na familia hii ni familia ya wachekeshaji, Anko Zumo pamoja na Mai Zumo, lakini pamoja na mke wake. Lakini sisi tunatamani kujua kwamba je, ni kweli kwamba Anko Zumo huwa yupo na mke wake? Ni kweli waga anafanya kazi na mke wake hapo garage? Hebu kuja tufike alafu tuone inavyokuwa. Lakini zaidi tutapiga story nyingi sana na Anko Zumo pamoja na mke wake, kama ni kweli hayo tuliyasikia kwamba anapokuwa gereji anakuaga na mke wake. Welcome, karibu. Oi. Bana.
Oya.
Niambie.
Safi mwanangu mpaka huko.
Fresh kwa umesimama mai huyu jamani, au mimi sioni vizuri? Mama, I say. Noma sana. Yaani da. Mambo vipi? Uko poa?
Aisee,
Poleni bwana. Kumbe kweli bwana, unajua kuna story ambazo nilikuwa nazisikia za chini chini bana, Anko Zumo na mke wake kama kawaida. Yaani ukienda pale kwenye gereji yao lazima utakuta wako wote.
ni kweli.
Da! Hongera sana.
Asante.
Umeua, yani umetisha sana.
Asante.
Niambie unatumiaje muda wako kutokea kama hivi hapa? Anashangaa mamai, tumewashtukiza sana. Tusameheni yani.
Mmetustukiza bwana, vipi?
Mpaka unashinda hata cha kuongea.
Mmepajuaje kwanza huko?
Sasa tuacha kujua kweli si wadau. Tunataje kujua.
Ah.
Mambo kama haya.
Poa, karibuni.
Hatuwezi kwa. Asante bana. Vipi lakini?
Poa kabisa.
Kazi zinaenda.
Kazi zinaenda.
Naona uko na
Huyu bibi bwana waga anakuja kunisaidia mambo akiwa mengi mengi nini.
okay.
Anajua jua. Si unajua watu wanasema mke wa mwanajeshi ni mwanajeshi.
So wivu kweli unamtoa nyumbani unataka kufuata mpaka huku kweli?
Hapana, sio hivyo. Huku sasa ndo kuna balaa kwa sababu kuna unajua tena kuna kina mama ntilie, kuna madada wa Sheli, kuna madada wa Tigo Pesa.
Kuna watu wanaletaga magari yao wananitakaga mimi tu.
Kweli? Upate wivu wivu kidogo.
Wivu siwezi kupata kwa sababu naamini kwamba hata kama wakinichukulia Biba Zumo watamrudisha tu.
Okay. Kwa kama hivi kazi nini mnapiga wote?
Kazi tunapiga wote.
Okay, natamani kusikia kutoka kwenu ninyi kama ninyi kwamba mnajigawaje basi kuwepo nyumbani. Mai sasa hivi yuko wapi? Tegemea labda tutakuta timu nzima hapa ya Anko Zumo iko hapa kama ambavyo tumewakuta mko wote hivi.
Mai yupo nyumbani. Yupo likizo, kwa hiyo anafanya mambo yake yale ya kitotototo. Vile vile kuna kazi ambayo tumemwachia kwa ajili ya kushuti, anafanya fanya mazoezi kwa sababu ana yeye anafundishwaga na yule kakake anaitwa Fei.
Okay.
Ndio yupo naye.
Kwanza nitaka kuamini. Yaani nilikuwa siamini ujue, alafu nikataka tu design kwamba nifike niamini mwenyewe kama kweli nayo yasikia ndo hayo. Ila nashukuru kwa sababu nimefika na imekuwa kweli hivyo ilivyo. Hongera sana.
Asante.
Okay, una kitu gani ambacho labda unaweza ukaongea kuhusiana labda na kazi zenu hivi kama familia, mume wako pia unamzungumziaje zaidi chana tu na masuala ya kazi, nje ya kazi?
Nje ya kazi ya sanaa.
Yeah.
Sisi ni wapambanaji. Anko Zumo ni mpambanaji sana. Kwa hiyo na mimi kama mama, kama mwanamke, atakiwa kumuunga mkono ili tufike mahali ambapo tunapahitaji.
Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Anko Zumo, naomba tushare na mimi na wewe kitu kimoja.
Haya noma, kwanza nataka niunge mkono
Ukiona hii picha, subiri kwanza. Ukiona hii picha, nini kinakujia kwenye akili yako?
Tunajitisha. Mimi nikiona picha naona kawaida tu, akiji chochote. Japokuwa nakumbuka siku ambayo iliyofanya hiyo picha nikaijua na huyo mtu nikamfahamu, lakini tunajitisha tu, hamna.
Kwa hizo nini nini zinazoendelea huko?
Basi tunajua tena sisi wabongo, yani wabongo bwana tulivyo sisi wote, na mimi ni mbongo mwenzao. Kitu kikiwa kidogo kama ya mchele, sawa, wakiamua kikuze kiwe kikubwa basi kinawezekana. Lauti kama kukuza huku kungekuwa tunakuza kwa ajili ya maendeleo, tungefika mbali sana yani.
Okay. Ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa na support sana timu ya Taifa Stars ambao tunafahamu jana kimewaka kule nchini Misri. Najua umeangalia mechi. Hebu niambie kwanza, umesupport lakini kilichotokea kimetokea hivyo. What do you feel?
Kwa upande wangu mimi nashukuru, najisikia vizuri sana. Unajua Siku ya Matumla kupigana na Tyson, lazima mnajua nini kinatokea wakati mwingine. Lakini kitendo cha mkono wake kukutana na Tyson vile vile ni ustaa, unaona? Ukiangalia kama timu ya Senegal ni timu kubwa. Yaani kina sisi tunaweza kujivunia Msuva, tunajivunia Samatta, unaona? Na wengine wachache wachache. Lakini ile timu, yani kina Samatta wale ni timu lote wanacheza nje, timu kubwa kubwa, au sio? Sisi tuliweza kuwadhibiti wakatufunga goli mbili tu. Ni hizo goli mbili wanafungwa Barcelona, ndio hizo hizo ambao wanafungwa Manchester, unaona? Tungefungwa tano kama walivyofungwa Simba, kweli unajua ukishafungwa tano unaona kabisa kiwango changu cha mpira mimi kipo chini sana, unaona? Lakini goli mbili ni zile zile ambazo wanafungwa hiyo moja mbili. Kufika pale na kuona bendera yetu ya Tanzania inapepea, swala la kumshukuru Mungu. Mimi naweza kusema kwambia yani poleni kwa hilo, lakini nahisi vile vile hata tungewafunga wale au tunge draw, kwa sisi wabongo tungejitutumua sana kiasi kwamba hata uko mbele tungevimba sana kiasi kwamba hata uko mbele tunaweza tukaharibu.
Tungevimba.
Mpaka sasa hivi hatujiamini. Kocha mpaka sasa hivi mzee anaona anabeba lawama, wachezaji wanaona da mbona bado yani. Kwa hiyo uko mbele tutakaza mzee. Kwa hiyo zile goli kama zimetustua, yani Simba tuliojeruhiwa sisi. Tutarudi na kombe tu.
Wow. Hongera sana.
Asante asante.
Lakini zaidi natamani kuongelea pia kuhusiana na venye tu mmetumia nguvu nyingi. Nafahamu ni balozi wa
Benefit ni faida hiyo. Nilisikia kidogo shuleni, maana Kiingereza nacho mtihani ndugu yangu.
Okay.
Sawa. Hiyo faida ya kuitangaza timu ya taifa ama tangu ni
Tangu umeanza kufanya kazi. Tangu umeanza kufanya kazi na Asas.
toka nifanye kazi na Asas kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nipo pazuri. Na kuna sehemu ambazo nilikuwa sijawahi kufika, Nilifika. Unajua kwa mfano kama Serena. Serena nilifahamu kipindi ambacho haitwi Serena. Kipindi hiko nilikuwa dereva taxi. Sasa kipindi kile ndugu yangu nilikuwa nikipita pale nilikuwa natamani hata nimpate abiria tu kumpeleka pale yani. Unaona, na sijampata mpaka nimeacha taxi. Lakini Mwenyezi Mungu kanijalia, yani nilivyoanza tu sanaa yangu ya vichekesho, Asas wakaniona, unaona? Wakanipa ubalozi na mwanangu pale, basi wakanipeleka sehemu nzuri. Nilikuwa sina ndoto ya kushikana mkono na Mama Samia ndugu yangu. Alhamdulillah, mkono wa mama yetu.
Appointment kama zote.
We, si mchezo. Yani ndoto hiyo kwanza nilikuwa sina, nikasema hapana. Hivi mimi mtoto akavungwa mkosa mali tangu lini nikakutana na Mama Samia kwa lipi ndugu yangu? Lakini sasa wamenipa heshima, unaona bwana, nimekutana naye, nimepeana mkono na mama kina Mwakyembe pale, kina Mheshimiwa Makonda. Alhamdulillah, nashukuru.
Okay. Hongera sana.
Asante asante.
Mama Mai, yani sasa sijui nikuiteje yani. Nikupe jina gani? Hebu jichagulie.
Mimi vyovyote vile.
Kweli?
Hey.
Wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao ni strong sana. Lakini pia unafanya vizuri sana kwenye vichekesho. Naonaga vile viclip simu hiyo, simu inaita, leta, leta. Okay, hebu ya Mama Kijacho. Hebu idea ya Mama Kijacho ilikuwaje mpaka ikawa hivyo ilivyokuwa?
Idea ya Mama Kijacho zilikuja nyingi sana. Yani zilipita nyingi, lakini mimi nikasema tunataka kuifanya Mama Kijacho. Lakini hii Mama Kijacho mbona zimeshapita nyingi? Tutafanyaje ili tutofautishe na watu waendelee kupata ladha zile za Mama Kijacho? Kwa hiyo tukakaa, tulikuwa na Anko Zumo siku tulikuwa tupo tu tumepumzika, ilikuwa weekend, tunaona ngoja tukae tupumzike. Kwa katika kuhangaika hangaika nini, kutafuta tafuta idea mpaka tukapata idea zile kwamba Mama Kijacho amepita vitu vingi, hapendi chakula hiki hiki, lakini kuna vitu pia Mama Kijacho anaweza akavifanya vile vile kwenye familia ikawa mtihani.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay. Na nyinyi kama nyinyi sasa, yani natamani kati ya Anko Zumo au Mama muongee, yani nyinyi kama nyinyi idea mnatengeneza wenyewe, na lakini mnapotengeneza idea zenu huwa mnaangalia kwamba msichuje, kwa sababu unajua wachekeshaji wengi kule Insta hakutoshi tena, YouTube hakutoshi kabisa yani. Hebu niambieni kwa upande wenu nyinyi mnajitahidi vipi yaani kuwa more special?
Sisi kwanza kama nilivyosema mwanzo kuhusiana na timu ya taifa imefungwa, lakini ni vizuri ili ifanye vizuri mbele, nafasi bado tunayo. Umeona? Na tunashukuru sana kuwaona wenzetu wanafanya juhudi kubwa sana katika vichekesho. Vile vile na tuliowakuta nao kutupokea. Tunashukuru wametupokea vizuri kwa mapenzi yote. Umeona bwana? Sasa sisi tunaangalia utofauti. Kama tutakuwa tumechemka, basi tutakuwa tumechemka kidogo tu, itakuwa labda kazi inafanana na fulani na fulani, lakini itakuwa inafanana, lakini njia ambazo tunapita ni zingine. Kama alivyosema Biba Zumo kwamba Mama Kijacho imetoka sana, si anataka ubuyu, si achapwe bakola, si kakumbuka nini, mambo mengi.
Still mastaki mchana kazi nini. Lakini ambayo iliyotokea ni kwamba ni nyingine, kwamba mama Kijacho sasa kashafikia hatua sasa ya kujifungua miezi 9. Pale sijawahi kuona watu wakitoa kwamba kasumbuaje sumbuaje, unaona? Ndio tukaamua tu tutengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo sisi siku zote wenzetu watoe na waendelee kutoa, na tunawaombea dua kweli kweli ili sisi iwe changamoto kwetu. Lakini na wao watakapotoa vichekesho ni burudani kwetu na sisi tunacheka. Basi waendelee kufanya juhudi ya kutoa vitu tofauti tofauti na sisi tutoe tofauti tofauti, basi ili mradi tuwepo.
Nani anawapa changamoto sasa? Yaani mkimwangalia kwenye upande wa sanaa ya vichekesho, kuna mtu labda anawapa jasho kweli kweli, huyu kweli tutaweza kweli kutoboa kutoka hapa.
Unajua, yani Anko Zumo, hata kama wewe umetoa idea yako na sisi tukaichukua ile ile tuicheze, lazima kutafana kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwaga sina wasiwasi kabisa kwamba eti fulani namhofia fulani, hapana. Sababu unaweza kufanya kitu kile kile kimoja kikawa tofauti.
Nani anakupa hofu? Yaani anakupa jasho kweli kweli?
Unajua ile hatua ya kuanza mashindano kwangu mimi kama Anko Zumo naona bado sijafikia. Unaona? Vile vile kama nilivyosema mwanzo, utofauti. Unaona utofauti wetu ndio unafanya, yani labda kidogo angetokea mtoto kama Mai hivi, wao wanapambana, unaona? Kidogo ningesema basi labda huyo ndo atakayenipa changamoto. Lakini sasa hivi kwa sababu kila mtu yeye na kuna waziziwi, kuna wengine wanavaa madela, kuna wengine wana wazee wanakuwa wazee, kuna wengine wanawake wakati wanaume. Kwa hiyo kila mtu anajitafuta style yake ya kuchekesha. Kwa hiyo bado unajua changamoto inakuja vitu ambavyo vinaendana. Sawa sawa tunaendana sasa tuanze kazi. Lakini haiwezekani mwenye baskeli bwana ashindane na mwenye bodaboda, tofauti.
Haya bwana, hivyo ndivyo ilivyo. I say tumepata bahati sana, na kumbe kile ambacho nilikuwa nakihisi kweli, kama ulivyomuona mzee mama. Naona niite mzee mama. Ila Anko Zumo jivunia ise. Kwanza huyu ni mama wa watoto wawili, alafu yani kanaonekana bado haupati taabu kweli mzee.
Tabu ipi?
Upati taabu nielewi.
Tabu zipo nyingi ndugu yangu hii.
Hizo hizo upate.
Kwake sipati tabu yoyote.
Kwa sababu mke wako unajua bado, yani bado.
Unajua kuna kitu kimoja. Yani kila kinachoonekana hapa kila mtu kakitengeneza kwa mikono yake. Yaani ikiwa utakuwa unaona labda Anko Zumo unamkubali na kumtamani na nini, basi ni mikono ya Habiba Zumo. Na ukitaka kusema Habiba Zumo labda, yani unajua kuna mtu anatamani bwana angekuwa baba, labda angekuwa mke wangu hivi, angekuwa mpenzi wangu mimi yule. Sasa fikra hizo sizo, jenga kitu sawa? Alafu ile kwa sasa unataka wajenge wengine uvune wewe, atakukumba matatizo. Kwa hiyo naamini kwamba itakapotokea vile vitu ambavyo tunavyovihofia kwamba Habiba Zumo tena akaamua kwenda kwa PDG huko, shauri yake na aende. Aende, lakini sasa PDG naye akae afikirie kwamba naweza mimi nikamchukua mke wake naye akawa kama Habiba Zumo.
Haya, natamani pia kuelewa kutoka kwenu ninyi kama familia, ni kitu gani hasa ambacho pengine sijaongea na ninyi na mnatamani kushare na friends wenu kupitia Global TV? Nianze na Mazo.
No, kitu ambacho tuje kuongea
Yeah, kitu ambacho mnatamani kushare na friends wenu. Chochote tu.
chochote, mimi nitawaambia kwamba waendelee kutusapoti. Hata wanapoona muda fulani kuna kazi kidogo zimesimama, basi waendelee kutuvumilia kwa sababu kuna vitu tunaviandaa vingi vizuri. Kwa hiyo wakati ambavyo tunavyosema tu tangazo 2 3, watuvumilie kwa sababu ndio hela zenyewe hizo tunajua. Ili tuweze kuendeza sanaa yetu.
Okay. Kwako.
Oya mambo. Kwa upande wangu mimi bwana, nawashukuru kwanza mashabiki kwa kutufikisha hapa, lakini vile vile nawashukuru na nyie Global TV mlivyokuja. Yani mmekuja mara nyingi sana uaga, unajua tena gereji mchafu mchafu hivi na nini, unaona shaoga piga kila kitu, lakini leo mmetengeneza kitu tofauti kabisa, mmeamua mje vu na mmetuona kama tulivyo. Sawa, sio mbaya. Hii ndiyo kazi yetu sisi ambayo sisi tunaifanya na tunaifanya kwa juhudi ili tuweze kuibeba sanaa yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli tupo katika nyadhifa mbalimbali, tuna asas, kuna wengine wanakuja mtawaona, unaona bwana. Lakini bado
Wapi sasa tuibie? Tuibie siri.
Nikwebieni.
Siri. Hao wengine wanaokuja kina nani?
Kuna Azam, kuna Kamaka.
Wow. Haya bwana.
Unaona? Kwa hiyo Wakati ambao tushatengeneza kazi zao, labda tumetengeneza kazi ya Asas au tumetengeneza Azam, labda tumetengeneza Kamaka au tumetengeneza kampuni yote ambayo tumekubaliana nayo, au sio? Wakati ule ambao hatuna la kufanya, tusikubali kuuacha wakati hivi hivi. Umeelewa eh? Kile ambacho kiliofikisheni mpaka mkakutana na hao, mkiheshimu, unaona, na mkifanyie kazi kama hivi ambavyo mmetukuta. Sisi kwa kweli tulikuwa tuna uwezo kujificha ndani, kujifungia, tulikuwa kuonekana tupo mahotelini, lakini leo sisi tuko hapa.
Sasa huko hapa kabisa
Wanapita watu pale mzee, jamani yule ndo Anko Zumo kweli? Yule ndo Habiba yule kweli? Kweli wanakuja mpaka wengine wanahakikisha, jamani jamani, aulize ataka kujua. Tunamwambia uliza mama. Wewe ndo Habiba Zumo ndo wewe, basi anauliza maswali yote. Na anaondoka na atukuta hapa. Kwa hiyo wasanii wenzetu, kama kuna mtu unaweza kuuza karanga, unajua karanga ambazo anayeuza mtu asiyejulikana na karanga ambaye anauza mtu anajulikana, zile za mtu anayejulikana unajua zinakuwa tamu kuliko za asiyejulikana, au sio? Lakini shamba ndo lile lile na ukangaji ule ule.
lile karanga lile
Hilo kwanza wasanii wenzetu wapende kulifahamu. Na sisi tupo katika mazingira haya, mazingira haya kidogo hayapo rasmi, na ndio maana tunashindwa hata kupromote. Unajua inaweza kaja mirude ya maana hapa tukashindwa hata kuiweka, ikapakiwa hapa, ikaja breakdown, ikachukua sheria ya serikali hairuhusu. Lakini tunasubiri, kuna kauli fulani ya mheshimiwa alisema kwamba nitatafuta maeneo kwa ajili ya mafundi wa SM zao. Tunasubiri na sisi ni miongoni mwa kusubiri hiyo, na tunaomba dua iwe hivyo kwa sababu mambo ni mengi. Kwa hiyo wasanii wenzetu endeleeni kufanya mambo mengine ili tusinyanyasike basi na masponsa, na unajua hata mambo yao. Linatoka dili la milioni 100, unaambiwa msanii inabidi milioni zako wewe ni 2 tu, na wewe milioni 10 afu production juu yako. Dili la milioni 100, au sio? Wewe msanii unaambiwa bwana wewe yako milioni 10 na production juu yako. Huna kazi sasa kufanya, itabidi tukubali. Na wanapokubali tusiwachike kuona wajinga, kwa sababu hamna hela. Milioni 10 kweli nyingi hizo. Lakini sasa ukiangalia, yani mimi ndo sababu ya kutoka milioni 100. Afu leo hii watu wanapata milioni 90. Afu mimi afu yangu napata milioni 10, afu naambiwa production juu yako, na production ukimgusa anaweza kukwambia hata milioni 6 hapo. Ukaambulia milioni nini na wanao. Kwa hiyo tuvumilie, tufanye kazi zingine ili tuweze kufika malengo, kama Masanja mkandamizaji anavyofanya mashamba yake ya mipunga ile, tunajisikia raha sana tukimuona.
ni nje ya vichekesho, ni uchekeshaji, lakini anafanya vitu vingine.
Akina Shishi wanapika, akina Aisha Bueti wanapika, unaona?
Wanapika.
Yaani ile unaweza kusema tu labda Shishi mama ntilie. Unaweza kusema hivyo. Lakini chakula utakachokula cha Shishi na mama ntilie wengine, kile yani Shishi achukue kile chakula chake akipeleke katika Uswahilini, kile kile anachopika yeye. Alafu sisi yani mimi nimekaa katika meza nakuja Shilole pale naambia bwana karibu, basi hiki kitamu kuliko chakule. Kwa sababu gani?
Ndio hivyo.
Ni Shilole au Aisha Bueti.
Ni Shilole au Aisha Bueti. Tofauti ndio hiyo tu.
Tofauti hiyo tu.
Da.
Kwa hiyo tujitahidi haya mambo madogo haya ndio ambayo yatafikisha mbali. Tunaweza kusema labda mashamba Masanja mkulima. Si mkulima, mkulima anachukuliwa, lakini Masanja mkandamizaji, baba mchungaji, mkulima. Unaona? Lakini mchele wake ujue mtamu kuliko hata tunaenda kununua mangi.
Tena anasambaza huyo. Bana, hivyo ndivyo ilivyo. Tumeweza kupata kabisa exclusive interview. Na kwa bahati nzuri naweza nikasema tumemkuta Anko Zumo pamoja na mke wake. Nyembe. Bana, mimi sina la ziada kufikia hapa, lakini tu zaidi nikukumbushe wewe ambaye unaitazama Global TV mpaka sasa hivi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. My name is Given Mashishanga, nyuma ya kamera Boy Perfect. Hebu nataka ukolokochoe sasa nione unavyofanya mambo kweli.
Huyu ndo
Maana
alikuwa anamalizia koki. Sasa ndo kamaliza ndo kainuka hivi.
Koka maliza. Hajamaliza huyu.
Yaani kilichofaka sasa hivi akawashe kule angalie kwamba tayari kazi yake imeisha.
Kawashe.
Washa chombo, washa chombo.
Kawashe uangalie.
Haya.
Yeye ndo anajua kazi yake kwamba bado hajamaliza.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.